Mungu abariki. Mungu atubariki. Sina uniform na mimi nikaenda polisi.
Mimi ni Mama Bernadette, niko mwanafunzi ku APGCI, niko wa College Bible. Tulisoma juu ya doctrine de la Bible. Tulisoma juu ya doctrine de la Bible. Nilisoma juu ya histoire de la Bible, histoire de l'Église. Histoire de l'Église nilisoma juu ya année 431 ilikuwa mtagusi wa Efeso. Année 451 ilikuwa mtaguso wa Makedonia. Année 492 ilikuwa vita ya Wakristo na Waislamu. Année 400, année 560 ilikuwa mwanzo wa vita ya madini.
Na mimi ni Waso Wilson, niko pia mwanafunzi ku APGCI Bible College, na tulifika hapo kwa kusoma masomo yetu ya Biblia, na nilisoma Doctrine de la Bible na ndakamata pointi kenda nye iko fondamentale ya somo yetu yenye tulisoma. Na pointi ya kwanza ni teolojia, ya pili ni kristolojia, ya tatu ni matolojia, ya ine ni anthropolojia, ya tano ni amatolojia, ya sita ni soteriolojia, ya saba ni eklesiolojia, ya mnane ni angelolojia, ya kenda ni skatolojia.
Kwa majina naitwa Saidi Saleh, niko mwanafunzi ku APGCI College Bible, na nitagusia somo ambayo tulifundishwa na Apotre Kado, ni somo ya leadership. Leadership ni somo ambayo inatufundisha juu ya uongozi. Yaani kiongozi ni yule mtu ambaye anakuwa mtu wa kujali watu wengine. Kiongozi ni yule ambaye anathamani watu wengine na anajua nini watu wanataka. Kiongozi ni yule mtu wa kutembelea wengine na kukuwa na moyo ya watu wengine. Kama vile tukikamata Nehemia. Nehemia alikuwa ni mtu mwenye alikuwa na roho ya kupenda wa ndugu zake kama vile kiongozi. Kiongozi ni mtu mwenye anajali wengine. Kiongozi haiko mtu wa kujivuna ama wa kugombana gombana na watu. Kiongozi ni yule ambaye anastahili kupeleka watu kwa nafasi inahitajika. Na kiongozi ni mtu mwenye iko na susi ya watu wengine. Kiongozi ni mtu mwenye anakuwa na moyo wa usaidizi ya kusaidia wengine.
Na mie nilisoma juu ya tulikuwa nasoma juu ya homilétique. Tulijifunza juu ya homilétique. Mwalimu wetu alikuwa Papa Kado. Ilikuwa juu ya viungo, kuyua kuanja kuhubiri neno. Tulianja na présentation, mtu anaanzaka na présentation, kisa unaenda na introduction, kisa introduction unaenda na texte, kisa texte unaenda na sujet, kisa sujet unaenda na exemple, kisa exemple unaanza na question, kisa pale unaleta réponse, kisa pale unaleta développement, kisa.